Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo, mtoto wa Mungu, na kila mtu ambaye unanisikia sasa. Leo nataka pia tujifunze ama tuweke sawa jambo fulani ambalo nimeona watu wengi wanapotea kwa sababu ya kukosa ufahamu sahihi juu ya jambo hili. Na jambo lenyewe, bila kupoteza muda, nataka tukaangalie habari ya dhana ya dhambi na neema. Tuangalie kuhusiana na dhambi na neema. Rafiki zangu wapenzi na waamini wote, wafuasi na wanafunzi wa Yesu Kristo, lakini hata wewe ambaye bado haujaokoka, kwa ujumbe huu unaweza ukaamua kufanya maamuzi ya kuokoka na kumkabidhi Yesu maisha yako. Nataka tuzungumze kuhusiana na dhana ya dhambi na neema. Kumekuwa na mikanganyiko na mafundisho mengi ya watu mbalimbali ambayo yamekuwa yakifundishwa. Sasa nimeona kuna watu wanapotelea kwenye hayo mafundisho wakizani ni sahihi, kumbe ni mafundisho ambayo ama kuna vitu yamepungua. Kwa hiyo kuna vitu tuviweke sawa kuhusiana na jambo hili. Awali ya yote, rafiki yangu mpendwa, ikumbukwe nyakati za Torati ama hata sasa, watu wanaoongozwa ama watu wanaoishi kwa kuifuata Torati ni watu ambao wanadhani ama wamedhani kwamba wanashinda dhambi au wanapambana kuidhibiti dhambi kwa sheria au kwa Torati. Kwa watu hawa wamepingana na neema, wameikataa neema, wamefikiri kwamba wanaweza wakashinda dhambi ama wakawasaidia watu wao wanaowaongoza kwa kuwawekea sheria fulani, ili kwa sheria hizo waweze kuwadhibiti katika mambo fulani fulani ambayo yanatajwa kwao kuwa ni dhambi. Lakini bahati mbaya sana, kitu ambacho nimekuja kuona kwa watu hawa ni kwamba wanawatwika hao walio chini yao mizigo mizito, lakini wao wenyewe hawaibebi. Kwa wanawatungia sheria watu walio chini yao, lakini hao wakubwa waliotunga sheria wenyewe hawazifanyi. Wanataka kuidhibiti dhambi kwa njia ya sheria kwa wengine, lakini wao wanafanya mambo yale yale. Lakini Biblia ilikwisha kutuonya mapema kwamba wewe mtu unayemhukumu mtu mwingine, lakini na wewe unafanya mambo hayo hayo. Je, unadhani utajiepusha na hukumu ya Mungu kwa kufanya hivyo? Hapana. Bila shaka kile unachokifanya unajihukumu mwenyewe. Kwa hiyo hawa ndugu, kwa sababu ya kuishika sheria na Torati kama ilivyokuwa kwa Wayahudi, baadhi yao ama wengi wao, Mafarisayo na Masadukayo, watu ambao walishika Torati ya Musa wakidhani kwamba wanaweza kuishinda dhambi kwa akili zao na kwa sheria, lakini tukakuta kwamba hawawezi kushinda dhambi. Sasa tunakuja kufika kwenye pointi kwamba ukweli usiopingika ni kwamba tunashinda dhambi kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Yesu Kristo. Na kila mtu anayempokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, manake ni lazima aikubali neema ya Yesu Kristo imwezeshe kushinda ubaya wa dunia, imwezeshe kushinda tamaa za kidunia, imwezeshe kuishi maisha matakatifu, imwezeshe kushinda dhambi na tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Kwa hiyo waamini ama wafuasi wa Yesu Kristo, wanafunzi wa Yesu Kristo, lazima tufahamu kwamba baada ya kuwa tumeokoka kwa neema ya Yesu Kristo, sawa na Waefeso sura ya 2 mstari wa 8, anasema tunaokolewa kwa neema, mtu yoyote asije akajisifu. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeokolewa kwa neema ya Yesu Kristo, tunahesabiwa haki kwa imani itokanayo na lile tendo la imani, sio kwa matendo ya sheria. Lakini kwa watu wa sheria wenyewe wanafikiri kwamba wanahesabiwa haki kwa matendo ya sheria.
Lakini katika nyakati hizi au majira haya ya Yesu Kristo, hakuna mtu ambaye anahesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Kwa kama utamkataa Yesu Kristo, utakataa kuamini Yesu Kristo mwana wa Mungu, ukatarajia kwa matendo yako uhesabiwe haki, haiwezekani. Mtu mmoja anaitwa Kornelio, mtu mtaua aliyekuwa amejaa matendo mema, mtu wa maombi, mtoaji wa sadaka, mtu ambaye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Lakini mbali na haya matendo yake yote aliyokuwa akiyafanya ni mema, ambayo leo kama mtu mwingine akiyafanya anaweza akasema yeye ni mwenye haki wa Mungu. Lakini kumbe Kornelio, mbali na kwamba kufanya mambo haya, bado hakuhesabiwa haki. Ndio maana Mungu akatuma malaika kwa Kornelio ampelekee ujumbe. Kwa nini? Kwa sababu kuna jambo lilikuwa limepunguka kwa Kornelio. Nini? Kornelio bado alikuwa hajahesabiwa haki inayotokana na imani. Imani ipi? Kumwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo hata dhambi, wapendwa wangu, watoto wa Mungu, hata dhambi tunaishinda kwa neema ya Mungu. Na hii ni usemi ambao kwa kanisa la sasa unafahamika sana kwamba tunashinda dhambi kwa neema. Ndio maana hata wengine utakuta ameanguka katika dhambi, lakini anajitetea kwa kusema tunashinda dhambi kwa neema. Na hata wakati mwingine wengine watamtetea wakisema ni nani anayeweza kushinda dhambi ila kwa neema. Sasa huu usemi tunashinda dhambi kwa neema, huu usemi ndio umewachanganya watu wengi. Huu usemi ndio unaowapoteza watu wengi, na watu wengi watashangaa wanakataliwa, na wao walijua ni wana wa Mungu aliye hai. Walidhani kwamba wao ni watoto wa Yesu Kristo, lakini watakataliwa, wataambiwa ondokeni kwangu, siwajui ninyi kamwe. Kwa nini? Kwa sababu walishindwa kuitafsiri neema sawasawa kama ilivyopasa. Kwa wakajikuta wameingia katika kuangamia pasipo kujua, wakidhani ni neema. Kwa hii lugha tunashinda dhambi kwa neema imewapoteza watu wengi, na watu wengi wanapotelea katika huu usemi, na watu wengi wanajichanganya kupitia huu usemi tunashinda dhambi kwa neema. Kwa wengine wamejikuta wanaishi maisha ya michanganyo, maisha ya kuanguka na kusimama, maisha ya kuto kujizuia kwa habari ya dhambi. Lakini maandiko yananiambia hatujafanya vita hata kumwagika damu tukishindana na dhambi. Kwa kumbe hata dhambi ili kuishinda tunashindana. Sio tu kwamba kwa sababu kuna neema basi unajiishia vile unataka, unajiishia katika namna ambayo leo tuna vijana wengi wanachukua mambo ya kidunia, wanaishi kwa kufuata namna ya kidunia, alafu wakisingizia neema, wakidhani neema imewapa uhuru wa kufanya chochote wanachotaka. Rafiki yangu mpendwa na mtoto wa Mungu, nikupe hadhari hii mapema. Wakati wa Torati watu walidhibitiwa na sheria, na ilikuwa ni papo kwa hapo. Chochote ambacho mtu anakifanya ambacho kinahitaji adhabu sawasawa na ilivyokuwa imeamuliwa, alipata adhabu sawasawa na vile ambavyo iliamuliwa papo kwa hapo. Kama mtu alikamatwa akifumaniwa ni mwanamke, walipiga kwa mawe mpaka kumuua. Ndio sheria ilivyokuwa inasema. Lakini tutaenda kuona neema ni tofauti. Neema inamfundisha mtu, neema inamfunulia mtu ubaya na kumfundisha madhara ya ubaya na kumtaka mtu asiufanye ubaya, kwa sababu neema itamwonyesha madhara ya ubaya. Kwa hiyo neema haikufungi wala neema haileti adhabu ya papo kwa papo. Lakini kwa tafsiri hii sasa unakuja kugundua kwamba neema inaweza ikawa mtego mkubwa wa kuwapeleka watu wengi jehanamu, tofauti na vile hata ilivyokuwa kwa kipindi cha sheria, kwa sababu watu walidhibitiwa ubaya wao papo kwa hapo kwa sheria.
Lakini neema inamfunulia mtu ubaya, inamwelekeza madhara ya ubaya na kumtaka mtu asiufanye ubaya. Kwa kama mtu atakaidi na kuufanya ubaya, asitarajie kwamba atajiepusha na hukumu ya Mungu kwa kisingizio cha neema. Rafiki zangu wapendwa, kuitumia neema vibaya ni jambo ambalo sasa linasumbua watu wengi. Watu wengi sasa wanaitumia neema vibaya. Vijana wengi sasa wanaitumia neema vibaya. Makanisa mengi sasa yanatumia neema vibaya. Watumishi wengi sasa wanaitumia neema vibaya. Lakini huko kutumia vibaya, wengine wanajua kwa sababu wamekwisha kukionja kipawa cha Mungu na Roho Mtakatifu yuko ndani yao, na wengine Roho Mtakatifu wametembea naye kwa muda mrefu. Sasa kwa sababu ya kumhudhunisha na kuyafanya mambo ambayo Roho Mtakatifu mwenyewe amekuwa akiwakemea kwamba wasiyafanye, wamemzimisha Roho Mtakatifu ndani yao. Kwa baada ya kumzimisha Roho Mtakatifu ndani yao, wamejikuta wameachwa na Mungu na wao hawajui kama wameachwa na Mungu. Kwa inabidi wajifiche kwenye kifuniko cha neema, wakidhani neema ndio inawapa uhuru wa kufanya hayo wanayotaka, na wakidhani kwamba muda wowote ama hayo wanayofanya ni kwamba Mungu hayahesabu kwamba ni dhambi. Kwa nini? Kwa sababu kuna neema. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza, nikuulize swali. Je, unafahamu kuwa kuna aina mbalimbali za neema? Je, unaifahamu aina ya neema inayohusika ama inayotuwezesha kushinda dhambi? Maana wengi wamefikiri neema kwa tafsiri moja. Kwa hiyo hiyo tafsiri moja wameitumia hata kwenye habari ya dhambi. Kwa wamejikuta wanajichanganya, wakidhani ni upendeleo tu. Tumependelewa na Mungu, ni watoto wa Mungu, tunalitia jina la Yesu, tunaomba Mungu anatusikia. Rafiki yangu mpendwa, unaweza ukabaki unaomba, kumbe kinachoomba ndani yako sio roho ya Mungu, ni roho ya shetani. Unaweza ukabaki unatumika, unaimba, lakini kumbe roho inayofanya kazi ndani yako ni roho ya Ibilisi, na shetani anataka kukufanya mgumu moyo wako kwa udanganyifu wa dhambi, akikudanganya kwa neema. Hebu tusome kitabu cha Tito ile sura ya 2 na ule mstari wa 11. Maandiko yananiambia hivi: maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kuukataa ubaya, ili tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hiyo tunaona Tito sura ya 2 mstari wa 11 tunakumbushwa kwamba neema ya Mungu ya wokovu, neema iwaokoayo wanadamu wote, hii inaitwa neema ya wokovu. Sasa baada ya kuwa mtu ameipokea neema ya wokovu, ili aweze kuendelea katika wokovu, kuna neema nyingine anahitaji kuzipata, anahitaji kuwezeshwa apate hizo neema, ndipo ataweza kuendelea katika wokovu. Neema hizo zinatajwa katika Tito 2:11. Anasema neema iokoayo wanadamu imekwisha kufunuliwa, nayo yatufundisha. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye amepokea neema ya wokovu ni lazima akubali kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Anapofanyika mwanafunzi wa Yesu Kristo, atafanya kama vile mwalimu wetu, kiongozi wetu, yeye ambaye ni jiwe kuu la pembeni tunayemtazama, mwanzilishi wa imani yetu. Vile alivyofanya, wewe kama mwanafunzi unapaswa kufanya vile vile.
Amina.
Kwa hiyo tumeona kunazo aina mbalimbali za neema.
Na hili andiko la Tito sura ya 2 mstari wa 11 linatupa baadhi ya hizo neema. Namba moja tumeona ni neema ya wokovu, ambayo sasa mtu yoyote ambaye anawaza ama nafikiri kuishinda dhambi kwa neema ni lazima awe amepata neema ya kwanza, yani neema ya wokovu. Haiwezekani kushinda dhambi ama kupambana na dhambi kama bado haujapokea neema ya wokovu. Ukiwamo katika wokovu, maana yake upo kwenye system. Kwa unapokuwa kwenye system, ile system kwa kadri ya vile unavyoendelea unazidi kupokea neema zingine, unazidi kupokea neema zingine, unazidi kupokea, unakuwa bora na bora na bora, hata tunafika kwenye kiwango cha utimilifu wa Yesu Kristo. Kwa hiyo hiyo ndio neema ya kwanza ambayo tumeiona, neema ya wokovu. Lakini tunasema jambo la pili, Tito anasema hii neema inatufundisha. Kwa baada ya kuwa tumeokoka lazima tuwe wanafunzi. Hii ni hatua ya pili, ili uweze kuendelea katika wokovu na neema ya wokovu uliyoipokea isije ikapotea tena, lazima uwe mwanafunzi, ukubali kufundishika. Lakini jambo la tatu anasema hii neema inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Hii nayo ni neema, neema ya kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Nikasema kuna watu wengine wamepokea neema ya wokovu na wako ndani ya kanisa, lakini hawana neema ya kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Hawa ndio wale ambao takuta wanaenenda kama dunia inavyoenenda, ijapokuwa wapo makanisani. Sasa wanatumia kisingizio cha neema, lakini ni kwa sababu hawafahamu. Kwa hiyo ukishapokea neema ya wokovu lazima uwe mwanafunzi. Lakini jambo la tatu, unapokea neema ya kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Lakini jambo la nne, unapokea neema ya kuishi kwa haki. Jambo la tano, unapokea neema ya kuishi kwa kiasi. Jambo la sita, unapokea neema ya maisha ya utauwa, maisha matakatifu, neema ya kuishi maisha matakatifu. Sasa unapoendelea katika wokovu, na hizi neema zitakuwa zinaongezeka ndani yako hatua kwa hatua. Hauzipokei zote mara moja, rafiki yangu mpendwa. Hizi neema unazipokea hatua kwa hatua. Baada ya kuwa umepokea neema ya wokovu, lazima uende kwenye hatua ya wanafunzi. Kwa hiyo ukikwepa hatua ya wanafunzi, haiwezekani kupokea neema ya kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Haiwezekani kupokea neema ya kuishi maisha matakatifu. Kwa nini? Kwa sababu bila neema hautaweza. Sasa unapokuwa mwanafunzi, ukawa mwanafunzi, kuna mambo ambayo lazima uyafanye. Kunayo mambo ya msingi au mambo makuu au nguzo muhimu katika wokovu, katika maisha ya wokovu. Umeshaipokea neema ya wokovu na wewe sasa ni mwanafunzi. Kunazo nguzo kuu za wanafunzi wa Yesu ambazo lazima uzizingatie, lazima ufanye mambo haya, ndipo utakapopokea neema zingine na zingine ambazo bado sijazitaja. Kwa hiyo unapookoka ukaipokea neema ya wokovu na ukawa mwanafunzi wa Yesu Kristo, jambo lingine ambalo unagharimiwa ama unapaswa kulifanya ni kuzingatia haya mambo muhimu ama nguzo kuu za maisha ya wokovu. Jambo la kwanza, lazima uwe mtu wa neno la Mungu, uwe mtu unayelisoma neno la Mungu, uwe mtu unayeliheshimu neno la Mungu, uwe mtu ambaye unanyenyekea kwa neno la Mungu, uwe mtu ambaye unalitii neno la Mungu, lakini uwe mtu ambaye unatenda sawasawa na neno la Mungu. Yesu Kristo akasema, mkinipenda mtashika amri zangu. Kwa hiyo uthibitisho kwamba unampenda Mungu sio utumishi wako, sio kuimba, sio kutumika, lakini kuthibitika kwako kwamba unampenda Mungu ni pale ambapo unashika maagizo yote, sheria zote, hukumu zote na amri zote ambazo Mungu amekuagiza katika neno lake. Kwa kama mwanafunzi wa Yesu lazima uisome Biblia takatifu na utende sawasawa na neno la Mungu. Yoshua akaambiwa, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuagiza Musa mtumishi wangu. Tena Mungu anamwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku.
Kwa lazima uwe mtu wa neno la Mungu. Ukikwepa gharama hii ya neno la Mungu, bila shaka utapoteza neema ya wokovu. Kwa utajikuta uko ndani ya kanisa lakini neema ya wokovu hauna, neema ya kukataa ubaya na tamaa za kidunia hauna, neema ya maisha matakatifu hauna. Watakuombea na kukuombea na kukuombea, haitawezekana, ni mpaka urudi kwenye mfumo. Lakini jambo la pili ama nguzo ya pili muhimu ni maombi. Lazima uwe mtu wa maombi. Baada ya kuwa wewe sasa umepokea neema ya wokovu na unaishi kama mwanafunzi wa Yesu, lazima uwe mwombaji. Yesu Kristo alikuwa mwombaji. Wanafunzi wake wale mitume wale tenashara walikuwa waombaji. Kwa lazima uwe mwombaji. Unapokuwa mwombaji ndivyo unavyopiga hatua kwenda kwenye hatua nyingine za kupokea neema zingine na zingine na zingine, hata ufike kwenye ukamilifu wa kimo na cheo cha Kristo. Lakini pia nguzo ya tatu muhimu baada ya kuwa mtu wa maombi, namba tatu, lazima uwe mtu wa ibada. Usikosekane kwenye ibada bila sababu za msingi. Unapokuwa mwanafunzi wa Yesu, Biblia inasema wala msiache kukutanika kama ilivyo desturi ya wengine. Kwa hiyo wewe kama mwanafunzi wa Yesu, ili neema ya Mungu izidi ndani yako, neema itakayokuwezesha kushinda mabaya, kushinda dhambi, kushinda uovu, ni lazima uwe mtu wa ibada. Lakini jambo la nne, lazima uwe mtu nikasema jambo la nne, lazima uwe mtu. Jambo la kwanza nimesema neno la Mungu, jambo la pili nimesema maombi, jambo la tatu lazima uwe mtu wa ibada. Lakini jambo la nne, lazima uwe mnyenyekevu na mtiifu kwa Mungu. Biblia inasema utii ni bora kuliko dhabihu. Lazima umtii Roho Mtakatifu. Kubali kumtii Roho Mtakatifu, ndivyo neema ya Mungu itakuwa inaongezeka ndani yako, ndivyo utakavyozidi katika neema ya Mungu. Litii neno la Mungu, tii sauti ya Mungu, tii maelekezo ya Mungu. Unapokuwa mtiifu, unapokea neema. Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa wanyenyekevu neema. Kwa unapofanya mambo hayo, hizo ni nguzo muhimu za maisha ya wokovu. Lakini nguzo nyingine ya maisha ya wokovu ni lazima uwe mtoaji. Uwe mtu mtoaji. Kama unataka kupokea neema, hasa baraka za maisha na uchumi, lazima uwe mtu mtoaji. Ukiwa mwombaji, unasoma neno, unaomba, ni mnyenyekevu na mtii Mungu, lakini sio mtoaji, hautapokea baraka za kifedha, baraka maongezeko ya kiuchumi hautapokea. Kwa utajikuta ni maskini ijapokuwa upo kwenye wokovu na neema ya Mungu ipo. Lakini unapokuwa mtoaji, ile neema ya Mungu katika uchumi wako inaingia katika uchumi wako, inaingia katika kazi zako za mikono. Kwa utakuta ni mtu wa kufanikiwa, ni mtu wa kustawi, ni mtu wa kuongezeka. Hiyo ni nguzo namba 5. Lakini nguzo namba 6 ni lazima uishi maisha matakatifu. Lazima ukubali kuishi maisha matakatifu. Baada ya kuwa umeokoka, umepokea neema ya wokovu na wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, lazima uishi maisha matakatifu, maisha ya kujitenga mbali na dhambi. Biblia inasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali hujilinda. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa hiyo wewe kama mtoto wa Mungu lazima uepuke dhambi, uishi maisha matakatifu. Unapofanya hivyo, ndivyo neema ya Mungu inazidi ndani yako. Nataka nikuhakikishie mtoto wa Mungu, unapoyafanya haya mambo sita, nguzo kuu katika maisha ya wokovu, baada ya kuwa umepokea neema ya wokovu na umefanyika kuwa mwanafunzi na unaishi kama mwanafunzi wa Yesu kwa uaminifu, utapokea neema ya kukataa ubaya na tamaa ya kidunia. Lakini pia utapokea neema ya kuishi maisha ya haki na utauwa, maisha ya kiasi, maisha matakatifu. Utapokea hiyo neema, utajikuta unaweza kushinda dhambi kwa nguvu ya uwezesho. Kumbuka mpendwa, watu wengi wamekuwa wakitafsiri vibaya dhana ya neema tunapozungumza ama tunapoihusanisha na dhambi. The moment unahusanisha neema na habari ya dhambi, tafsiri yake ni hii.
Hiyo neema ambayo itakusaidia kushinda dhambi ni uwezesho wa kiungu ambao utakuwezesha wewe kuyafanya mambo fulani yaliyo mema ya kiungu katika maisha yako ya wokovu. Na hiyo neema ama huo uwezesho utakuwezesha wewe kukataa mambo mabaya, tamaa za kidunia. Ni uwezesho. Sasa huu uwezesho sio muujiza, rafiki yangu. Huu uwezesho sio kwamba ni vile ambavyo watu wanasema ni neema. No, no, no. Huu uwezesho unatokana na kuyazingatia yale mambo muhimu ama nguzo muhimu za wokovu. Unapoyafanya kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii, ndivyo neema ya Mungu inazidi ndani yako, ndivyo uwezesho wa kushinda mabaya unazidi ndani yako. Leo kuna watu wengi wanaimba nyimbo tunashinda dhambi kwa neema, lakini wanafanya dhambi. Hawashindi dhambi, wanashindwa na dhambi. Sasa wanaimba tunashinda dhambi kwa neema, yaani hawaelewi maana ya neema inayohusika na dhambi ama inayotuwezesha kushinda dhambi. Neema inayotuwezesha kushinda dhambi, mpendo wangu, ni uwezesho wa kiungu. Sasa huu uwezesho ili upokee ni lazima uwe mwanafunzi, lakini si tu hivyo, lazima uyazingatie mambo muhimu ama nguzo muhimu sita nimezitaja za wokovu. Mahali fulani Paulo alisema tusipokee neema ya Mungu bure. Maana yake nini? Hii neema ya Mungu yenyewe inagharimiwa. Usidanganyike mpendwa na mafundisho ya kishetani yanayokuambia tumepata neema bure, kwa hiyo tunajishia vyovyote tunavyotaka. Hapana. Ili upokee neema ya kukataa ubaya, mtoto wa Mungu nisikilize, usije ukaangamia ukaenda jehanamu ukasema hatukukwambia. Nimekwambia mapema ufahamu neno hili ya kwamba neema inayokusaidia kushinda dhambi ni uwezesho. Nafahamu ziko maana mbalimbali za neema. Kuna neema kwa maana ya upendeleo wa Mungu ambao mtu anaupata asipostahili. Sasa hata huu upendeleo nataka nikwambie, kama utakuwa umeokoka alafu ni mtu unaishi katika maisha ya michanganyo, na nikwambie, unaweza ukafanya vitu ama ukaona vitu vinatendeka kwenye maisha yako ukadhani ni Mungu anafanya, kumbe ni shetani anataka kukupoteza katika ufahamu huo ulionao wa kijinga, akupoteze kabisa. Watoto wa Mungu, mfumbuliwe macho yenu mpate kufahamu. Macho yenu yafunguke mpate kufahamu neno hili. Waimbaji wa nyimbo za Injili, macho yenu yafunguke mpate kulifahamu neno hili. Watumishi wa Mungu, macho yetu yafunguke tupate kulifahamu neno hili. Tusije tukawapoteza watu wa Mungu, tutaangamia sisi na hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya kuwa umepokea neema ya wokovu, sasa umekubali kuwa mwanafunzi wa Yesu, umekubali kufundishika, utapokea neema ya kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Utapokea neema. Sasa ni hatua kwa hatua. Ukishapokea neema ya kukataa ubaya na tamaa za kidunia, kwa kadri ya vile unavyofanya yale mambo ambayo ni nguzo muhimu katika wokovu, baadaye unapokea neema ya kuishi maisha ya haki, maisha ya kiasi, maisha ya utauwa. Utakuta mambo ambayo zamani uliona ni mambo ya kawaida kwako na yanapaswa kuyafanya, utajikuta Roho Mtakatifu anakuzuia kuyafanya. Nini? Kiasi kimeingia ndani yako, umepokea neema ya kiasi. Lakini baadaye unapokea neema ya maisha matakatifu. Lakini si tu hivyo, ukiendelea unapokea neema ya kumjua Mungu. Kwa hiyo utajikuta Mungu anaanza kujifunua kwenye maisha yako. Achana na mafunuo ya kipepo ambayo unayapata wakati unatenda dhambi, mafunuo ya kishetani ambayo nadhani ni Mungu amekufunulia wakati unatenda dhambi. Hapana mpendo wangu, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, lakini mtu akiwa ni mcha Mungu na mkamilifu na mtenda mema, Mungu msikia huyo. Kwa hiyo chochote ambacho unafanya, rafiki yangu mpendwa, ukitaka neema ya Mungu iongezeke sana na kuzidi kwenye maisha yako, lazima ufanye mambo haya. Baadaye utapokea neema ya vipawa, karama, huduma na utumishi uliotukuka. Utapokea neema ya kuendelea katika wokovu bila kurudi nyuma. Utapokea neema, miujiza itakuwa inafanyika, ishara zinafanyika kwa mikono yako, mambo makubwa yatakuwa yanafanyika. Kwa nini? Kwa sababu umezingatia kanuni,